Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla sijaendelea na somo, acha nikwambie ambacho Roho Mungu ameniambia sasa hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwenye maisha epuka watu watatu. Hii kitu Roho Mtakatifu amenifundisha muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amenifundisha wiki hii since Monday. Mungu amenifundisha. Na nataka na wewe nikufundisha. Na wakati ananifundisha nilikuwa busy. Nikawa na karatasi kadogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kadogo kama hivi. Ndio nikaandika. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa mtume na jana likaona kale karatasi. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu Roho Mtakatifu akanipa na maandiko. Sasa hayo maandiko nitakutumia kwenye group. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nataka tu nikupe hii dondoo ambacho Roho Mungu alinifundisha. Kwenye maisha unatakiwa uepuke. Maandiko yanasema kitabu cha Mithali, nanyi muepuke watu waovu. Number 1, watu waovu, wicked people. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namba mbili, watu ambao wanatakiwa kuwaepuka. Kwa sababu mtu mwovu atakutafutia mabaya. Kuna wale atatafuta kuangushe, atatafuta akuumize, atatafuta akuue. Maandiko yanasema mwivi haji ila aibe, auwe na kuharibu. Bwana asifiwe. Watu wabaya, ukiona watu wabaya waepuke. Wenye maneno mabaya, wenye maneno ya sumu, wenye maneno ya kuchonganisha. Anaongea na wewe hili, alafu anakuja anaongea na mwingine hili, anayatengeneza. Waepuke. Wicked people, kitabu cha Mithali kinatuhimiza kuwaepuka kwa sababu watakuharibia, watakuharibia CV, watakuharibia sifa. Waepuke watu wabaya, watu waovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Number 2, kuna jina ambalo Mungu alinipa, lakini sasa nataka nifafanue vizuri ili unielewe. Bwana asifiwe sana. Epuka watu ambao ni empty box. Watu ambao ni empty, ambao hawana knowledge yoyote, ambao hawana maarifa. Bwana asifiwe. Ukitembea na wenye hekima utakuwa mwenye hekima. Ukitembea na wapumbavu utakuwa mpumbavu. Epuka wasio na maarifa. Haimaanishi wakatae, lakini punguza ukaribu. Unajua kwa nini? Wasio na maarifa wamefananishwa kama empty box. Kwa hiyo wakati wote ule zitakapokuja taarifa zozote zile, ni rahisi sana kwa wao kugeuka na kukugeuka. Watu ambao ni kama empty box huwa wanashirikiana na watu wabaya. Bwana asifiwe sana. Hana maarifa sahihi juu yako. Hana maarifa ya kutosha juu ya Mungu unayemtumikia. Hana maarifa ya kutosha juu ya kanisa la Mungu. Hana maarifa ya kutosha. Kuna vitu yupo ukimuuliza kitu ni watu wa namna hii. Ni watu wasiokuwa na mchango wowote wa kimawazo. Bwana asifiwe. Watu anza kuepuka kwa jina la Yesu. Anza kuepuka. Hata kama akiwa karibu yako. Weka hivi kidole tutengeneze ile. Watoto tulikuwa tunapinga zamani, tunapinga urafiki. Hata kama akiwa rafiki yako, usipinge urafiki. Bwana asifiwe. Hata kama akiwa karibu, mwache awe karibu, lakini asiwe close too much. Mtu asiwe na maarifa, asiwe na jambo la kusema. Unamuuliza unawaza nini juu ya kanisa? Tufanye nini ili kazi ya Mungu iende? Anasema mimi sina ninachofikiria chochote. Nawaza tu nitakavyosema nyie ndio hivyo hivyo. Kama alivyosema mwingine, watu wa hivyo ogopa. Ogopa. Ogopa wasio na maarifa. Ogopa wasio na mawazo ya kukuongezea. Kwa nini asiwe na ushauri wa kukupa? Anaona unakonda na kuona tu. Kwa nini asikwambie? Bwana asifiwe. Anaona unaisha na kuona tu. Una rafiki yako anaona una majaribu, una mateso, una magumu, yupo tu. Anakuja mnacheka, alafu anaondoka. Watu wengine wa mbali wanajua. Na akienda mbali anaenda anasema. Unaona tunaona rafiki yako anaishi anasema na mimi ndio naona hivyo. Labda ana magumu, maana waga ana shida kweli, tuambie ana shida gani? Nafikiri itakuwa ni shida ya ndoa.
Watu wasio na jambo la kukuongezea kwa kawaida wanashirikiana na watu waovu kukuharibu. Wao ni rahisi sana kupokea taarifa mbaya za kukuua wewe na wakazitumia. Kuna ujumbe Mungu Roho Mtakatifu akamtumia mchungaji kuniambia, na mchungaji ilikuwa Jumapili usiku. Alafu baada ya pale, wakati nikilala nikiota, Mungu ananifundisha kitu kile kile. Mungu ananifundisha kitu kile kile. Mungu ananifundisha kitu kila siku, Mungu ananifundisha. Nikasema asante Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu akaniambia hivi, if you need church growth, kama unataka ukuaji wa kanisa, invest in people. Wekeza ndani ya watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wewe kama unataka growth, kama unataka ukuaji, usiwekeze kwenye vitu visivyokuwa na uhai. Wekeza ndani ya watu, invest in people. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nikiwa hapa, Mungu amenipa, akinipa neema na amenipa hii neema kwa jina la Yesu, nitawekeza ndani yako. Hata kama sio pesa, nitawekeza kwako maarifa. Ukikutana na mtu akikuuliza kuhusu Yesu, uwe na cha kumwambia. Wasiokuwa na taarifa na wasiokuwa na cha kuongezea, wakiwauliza kwa nini pale kanisani kwenu wagonjwa, kila mgonjwa akija mnasema amepona, akija wa hivi anapona, tunahisi pale ni Freemason. Asiyekuwa na taarifa, ambaye ni empty. Bwana asifiwe. Ambaye ni empty, wakimwambia labda ni Freemason, anasema inawezekana. Inawezekana kwenye madhabahu kuna kamkono kama mtoto wamekazikia pale. Juzi nilikuwa naangalia kuna taarifa fulani nilikaweka kwenye simu yangu, nimekafuta leo asubuhi. Serikali imeenda kuhamisha kanisa moja. Sasa wananchi walio karibu na kanisa wanasema, sisi tumechoka, sisi tumechoka. Haiwezekani kanisa hili tu ndio miujiza, watu ndio wanapona. Kwa nini sio makanisa mengine? Bwana asifiwe sana. Ukikuta una watoto ambao hawana maarifa sahihi kuhusu Mungu, wakisema inawezekana, kuna atasema la, inawezekana. Haiwezekani mtu aje amekufa afa akafufuka. Uliona wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini nitawekeza kwako maarifa kwa jina la Yesu. Usiwe empty. Lakini kuanzia sasa, wale watu ambao they don't have anything to add in you, erase them, delete them. Kuwafuta sio mpaka uondoe mpaka wajue. You can delete, unaweza kumfuta mtu na sijui kama umefuta jina. Bwana asifiwe. Kwa nini yeye hana cha kukuongezea? Kwa nini hana ushauri wa kukupa? Kwa nini hana chochote cha kukuambia? Bwana asifiwe. Kwani wewe umenyooka? Kila kitu uko sahihi. Na wewe kama una rafiki yako na una ndugu yako anakwambia maneno ya kukusaisha na kukujenga na unamkataa, kwa jina la Yesu hiyo tabia ikome kwako kwa jina la Yesu. Asiyekubali, Methali inasema hivi, asiyekubali kulaumiwa ni mnyama. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua nini kinawakwaza watu sana, angalia kile ambacho watu wanakusema sana kwamba huu ni udhaifu. Au ukitaka kujua udhaifu wako, angalia kile kinawakwaza watu sana, hicho kinachowakaza, alafu anza kujirekebisha kuanzia hapo, usiwakwaze wengine. Haleluya. Ujue huo ni udhaifu. Bwana asifiwe. Watu wabaya, watu waovu waepuke. Watu wasio na cha kuongeza, kwa sababu wasio na cha kuongeza kwako kwenye eneo la kukwambia la maarifa tu, wakipewa maarifa mengine watayapokea. Kuna wachungaji wengi sana wamesalitiwa na washirika. Kuna washirika wengi sana wamesimama kwenda kutoa ushahidi wa uongo kwa wachungaji wao waliowachunga. Wengi. Kuna watu wanakuja kutoa ushahidi mpaka kwa wafu. Niliona mwaka jana BBC, watu wakatafutwa mamia, wanatoa ushahidi kwa marehemu mtu ambaye alishakufa, TB Joshua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watoto wengi wa watu waliowazaa kiroho ambao hawakuwekeza kwao maarifa, wengi walitoka kwa. Unajua iko hivi. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi tunakuwa, sema amina. Haleluya. Na Mungu anavyonionyesha tunaenda kujenga kabisa. Bwana asifiwe. Na tukimaliza kujenga maelfu. Bwana asifiwe. Maelfu.
Maelfu watamjua Yesu. Sasa wewe uliye karibu, wewe tuliyeanza pamoja hapa, wewe ambaye uko hapa, hebu ujae maarifa ya kimungu. Umjue Mungu ni nani? Ujue nguvu za Mungu zinafanya nini? Ujue miujiza ni nini? Ujue neema ni nini? Ujue huruma za Mungu ni zipi? Ujue upako ni nini? Ujue submission ni nini? Namna gani naweza nikajisubmit kwa watumishi wa Mungu nikapata baraka? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna neno la Kiingereza linasemaga an empty mind is a Satan's workshop. Ufahamu ambao uko wazi ni karakana ya shetani, ni gereji ya shetani. Haleluya. Haleluya. Mtu wangapi huyo? Wa pili. Bwana asifiwe. Na wewe kama una mtu yuko hapa ni rafiki yako. Sasa kuna watu wengine sasa usije ukasema kwenye eneo la mkosoaji. Amen. Usije ukawa sasa wewe ndio mkosoaji namba moja. Hatumaanishi tu ukosoe. Akipendeza mwambie umependeza. Hiyo unajua itaondoa nini? Itaondoa roho za wivu ili tutajiriki haraka. Bwana asifiwe sana. Asiyeweza kuona success ya mwingine usitarajie akaja akasucceed hata siku moja. Hawezi. Ambaye akikuta umejenga nyumba ya chumba na sebule, vyumba viwili na sebule, umeweka na kavaranda, umeweka na tuvigae, umeweka na kakioo, umeacha kulipa kodi. Alafu akaja siku hiyo kukutembelea, akakuta ukamwambia, akakwambia nakuja kwako, amezoea unapanga. Ukamwambia pale nimehama, akajua anaenda kwenye nyumba nyingine ya kupanga ambayo ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unapanga. Lakini ukamwambia panda boda boda njoo sehemu fulani, ukaenda pale ukakuta amejenga, hapangi tena. Bwana asifiwe sana. Na akafika pale akakuta umeshaanza na kulima mboga mboga huko kwako. Unajua ukienda kwako unapata na akili. Mungu awape neema mwende kwenu kwa jina la Yesu. Roho ya kupanga panga tunaikataa kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe. Ukiwa umepanga nyumba huwezi kukumbuka hata kulima spinach. Huwezi kukumbuka kutunza vifaranga. Utakuwa unanunua mayai, unanunua mapapai, unanunua mboga za majani, unanunua mchicha, unanunua kitunguu, lakini ukiwa na kwako, kwani unadhani unashindwa kupanda Chinese? Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akupe neema. Bwana asifiwe. Mungu afu neema nyingine Mungu akupe kuanzia leo, kuanzia kesho Jumatatu, uanze kuweka vitu vizuri mezani kwako. Haleluya. Kuna wimbo mmoja waliimba, ni Neema Gospel Choir wa zamani. Tena huo wimbo I think that nafikiri ninao. Simu sasa sijui nitaupata haraka. Au simu yangu nimezima. Bwana, kula ushibe sababu safari ni ndefu sana. Kula ushibe sababu safari ni ngumu sana. Safari kula. Bwana asifiwe. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu unaona sasa mtu wa namna hiyo amekuja, amepata umeenda kwenye nyumba nyingine, ni ya kwako sasa. Na amekaa kimya. Kimya. Tafikiri alikuchangia. Hajasema hata oh, umehamia kwenye nyumba nyingine, hongera. Kimya. Kumbe umejenga jamani, Yesu ni Bwana, hongera. Kimya. Kuna wakati fulani nilikuwa napitia maisha fulani magumu. Nikawa sina begi la kubebea madaftari kwenda chuo. Begi langu lilikuwa linasema nichanike au nisubiri leo iishe. Nichanike kesho. Sasa nilikuwa na marafiki fulani. Kila siku ananiambia Kishuko, nunua begi lingine. Naambia nitanunua. Si nunua begi lingine, nitanunua. Kumbe sina hela. Bunda ndio shida. Shida sio kununua begi. Na kiatu nacho kikakata tamaa. Begi na kiatu vyote vikavunjika moyo. Sio nunua begi lingine, nitanunua. Siku moja Yesu akanibariki. Nikanunua begi zuri kweli. Na kiatu kizuri sana.
Mungu ninunue begi lile 50,000 na kiatu 70,000. Mungu alicheka siku hiyo. Nilipoenda nacho, waliokuwa wananiambia nunua begi lingine, hawakuniambia kwamba kumbe nimepata begi. Bwana asifiwe. Wakakaa kimya. Akasema, jamani, hasa nakuwa ananishauri ninunue begi. Nikaliweka pale mezani. Mbona hamsemi hongera? Kale ka Travolta nikawa nakasogeza. Ndio wanajifanya wako busy hawaoni. Ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, hawakusema. Roho za wivu zimefanya wengi wasiendelee. Kuna mtu mmoja akija kwenye nyumba yako anasema, yaani nimejitahidi bwana nipiga. Ni kweli umejitahidi, lakini ungeenda Buswelu. Kuna watu wamejenga mwamba. Huyo mtu wa hivyo hajengi. Hajengi. Appreciation. Ukuta mchungaji anasema, ile kanisa wanakuwa sana, achana nao. Manabii wa uongo. Huyo mchungaji hatakuwa, hataongezeka. Atabaki hivyo alivyo. Kwa sababu amekosa roho ya kuwaheshimu wengine walioinuka. Kanuni ya mafanikio ni kumheshimu aliyefanikiwa ili akupe njia ya kufanikiwa, ufanikiwe kama yeye, alafu baadaye utoke pale walipo uende juu. Bwana asifiwe. Lakini ukimuona ukamwacha, ile kanisa linakuwa. Wengine wameenda Nigeria. Huyo mchungaji anasema wengine wameenda Nigeria. Ile kanisa linakuwa, wengine wameenda Nigeria. My friend, usitarajie atakuwa huyo mchungaji. Atabaki. Ambaye kila mwenye upako ni nabii wa uongo. Usitarajie ataongezeka. Bwana asifiwe. Kuna watu wametafuta nguvu. Mantos zinatafutwa. Upako unatafutwa mwana. Neema inatafutwa. Watu hawali, watu hawanywi, watu hawalali, wanatafuta power. Bwana asifiwe. Alafu akutane na atokee na mchungaji mwingine. Analala Januari to December. Anakula ugali Januari to December. Bwana asifiwe sana. David, unajua kideri na sima. Mtu anakula kideri Januari to December. Anakula sima na kideri. Hakuna siku anaomba, hakuna siku anajitoa, hakuna siku anafunga, kila siku analala. Yeye ni kila siku yake ni siku ya kupumzika. Bwana asifiwe. Alafu watokee wachungaji wengine, neema ya Mungu iwainue kwa sababu wanatafuta. Paulo akasema hivi. Unajua Paulo hata leso yake akifutia jasho. Hata leso alikuwa akifutia jasho leso. Paulo, mtume Paulo alikuwa akifuta jasho hivi. Alafu ile leso akikupa inakuponya wewe. Na wewe ukienda ukachukua ile leso ukampa mwingine inamponya. Na yeye akichukua leso akampa mwenzake inamponya. Alikuwa na upako mpaka kwenye leso. Bwana asifiwe. Nisikie nikwambie, nikupe mfano. Elisha ameshakufa, amefanya mifupa yake inafufua watu. Jamaa alishakufa zamani. Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Kathryn Kuhlman, alihubiri injili miaka ya 73, 68 mpaka 70 na. Akina Glory huwa anawapaga hizi story. Bwana asifiwe. Kathryn Kuhlman. Huyo mama alivyokufa, alikuwa amejaa nguvu. Alivyokufa hivi pap, si amekufa, akawa wa moto. Sio wamezoea maiti zinakuwa za baridi. Kwanza alivyokufa umeme ukakatika hospitali. Upako. Oho. Hallelujah. Hallelujah Edward. Hallelujah Pastor David. Upako. Hey. Usilale. Tenga hata siku moja. Hiyo siku hakuna majirani kupumzika. Unakuwa unawabadilishia gia. Lakini gia zako ziwe gia za katikati. Walale, wakiamka ndio wakusikie. Bwana asifiwe. Usiwapigie kelele. Rakatatata. Rasokotata. Papasikato. Bwana asifiwe. Wakilala, wakiamka kwenda uani, wakisikiliza umepanga kwa mfano, wakisikiliza chumbani kwako wasikie tiki tiki pa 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 sa ta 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 rikaka. Huo ndio utumishi wa Mungu.
Na hivyo ndivyo watu wanabeba moto na kubeba nguvu. Kathryn Kuhlman amekufa, umeme ukatika. Kitanda alicholalia hakikuweza kuguswa na mtu. Nasi alikuwa anamhudumia hakuweza kuigusa maiti siku nzima. Maiti ina moto kama maji yanachemka. Unajua centigrades 100 za kitu kinatokota taka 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 taka. Sasa kwa mtu amekufa mwenye upako. Haleluya. Sasa mtu ametafuta upako wa namna hiyo kwa Mungu, kwenye magoti, kwenye kuomba, kwenye kutoa, kwenye kusoma neno, kwenye kutoa maisha yake kwa Yesu. Alafu anakuja mchungaji mwingine analala, anaamka, anaenda kanisani Jumatano, anapiga makofi. Wanijua vema Baba, wanijua vema, wanijua vema Baba, wanijua Baba, wanijua vema Ma Baba, wanijua vema, wanijua vema Baba, wanijua. Akimaliza anaenda nyumbani. Kabla hajafika nyumbani anapita center.
Anakunywa maziwa.
Yes. Na anaenda kwenye kahawa. Akimaliza anaenda kwenye banda Simba na Yanga. Wanabishana kidogo. Anamaliza anateremka nyumbani. Fika shughulikie mambo yake pale nyumbani, kelele kelele, saa 2 taarifa ya habari. Baada ya pale akishaangalia taarifa ya habari na usingizi mzito. Shock. Bwana asifiwe. Haleluya wanaume. Kuanzia leo nataka niachilie upako wa kupunguza usingizi kwa wanaume. Kama unalifurahia alisema amina. Bwana asifiwe. Mke wangu anajua nikiamka saa 1, mama mtume, kabla hujaenda mbali, nikiamka saa 1 nafanya nini? Najilaumu. Kwa nini niamke saa 1? Yaani kwa nini niamke saa 1? Bwana asifiwe. Kuna wakati wanaenda kwa mchungaji saa 2 asubuhi. Na hapo hiyo saa 2 asubuhi nimeshaamka masaa 5 yaliyopita. Bwana asifiwe. Nikiamka saa 1 najilaumu. Kwa nini niamke saa 1? Nina raha gani ya kuamka saa 1? Bado kazi ya Mungu yenyewe ndio hii. Kwa nini niamke saa 1? Bado kazi ya Mungu ndio hii. Kwa nini niamke saa 1? Wanaume, haleluya. Amen. Then Alfred, ndio watu unapatana ile mida ya wachawi wa kiroho. Bwana asifiwe. Alfred, ndio watu unapatana ile mida ya saa 9 9. Bwana asifiwe. Kwa nini uamke saa 1? Mwanaume. Wanaume, haleluya. Amen. Kama huna cha kufanya, tafuta cha kufanya. Hiyo saa 12, hiyo saa 11, tafuta cha kufanya, hata uombe tu. Au ukae upange mipango ya biashara. Biashara ziko nyingi mjini. Kaa panga, suka plani. Suka plani ukamzidi nani akili. Upate hiyo hela. Bwana asifiwe. Hamna kabisa, basi omba. Mwanaume anaamka mapema bana. Sema amina mwanaume. Haleluya. Acha nikupe mfano. Mimi wiki hii nilikuwa nalala saa 7, no, saa 8. Naamka saa 12. Macho yangu ni mekundu kama nimevuta bangi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Okay, naendelea. Kwenye wale watu wangapi? Wawili. Tumepata mtu mwovu na mtu ambaye ni empty. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mtu wa tatu, mtu mwenye maneno mabaya, mtu mwenye negative words, maneno hasi. Hakuna kitu ambacho kwake anakipa chanya. Hakuna kitu chenye alama ya kujumlisha. Vyake vyote ni hasi, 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 hasi. Haleluya. Umenunua kiatu anakuambia ni kazuri, lakini shida yako unavyokaona hapo. Umenunua shilingi ngapi? 25. Blaza umepigwa. Bwana asifiwe.
Ndio ameshanunua 25,000. Sasa kama amepigwa. Bwana asifiwe. Umependeza lakini amekukosea hapa. Hapa. Unaona? Yaani hizi nywele za mbele hajazishika vizuri. Hajawahi kukipa cha kwako uzuri. Negative. Negative, mtu hasi. Mtu hasi. Mtu mwenye maneno negative. Kila siku mpaka akuvunje moyo kidogo. Mpaka akukatishe tamaa kidogo. Mpaka akunyime furaha ya wokovu kidogo. Yaani mpaka kidogo akufanye uwe mnyonge. Usijisikie vizuri sana. Negative people. Achana nao. Achana nao. Ukishindwa kabisa kuwa hata rafiki yangu. Wote wananipigia simu, Mtume, Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza kuongea unajua nitakwambiaje? Mwangaza wa Bwana nuru yake vikufunike siku ya leo. Utukufu wa Bwana usikuache, neema ya Mungu ikutosheleze kwa jina la Yesu. Tukimaliza kuongea nitakwambia hivyo, sio nitakwambia vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Negative people. Hakuna wazo jipya la biashara ambalo umempa akaacha kulitafutia kasoro ya kuliambia. Ni kweli pale kuna wateja, lakini itawezekana. Kuna watu wengi sana wameshindwa kuanza mambo ambayo walitakiwa kuyaanza kwa sababu ya watu waliowazunguka. Wengi. Kwa sababu ya watu waliowazunguka. Shoga, nataka nifanye biashara fulani. Ndugu yangu, nishafanya ile biashara, haina kitu. Nisikize nikwambie kuanzia leo. Biashara utakayoisikia kwenye masikio yako, sikio la rohoni. Wakati unaomba, wakati upo kwenye hali ya maombi, wakati upo kanisani, wazo utakalolipata la biashara, wazo ule msukumo, kitu kinachokunyima usingizi. Ile biashara inayokunyima usingizi, hilo ndio wazo la Mungu. Hivyo ndio Mungu anavyokuongelesha. Bwana asifiwe sana. Ukilipata, nenda kalifanyie kazi. Usisikilize wanaokuambia kwamba huwa halifanikiwi. Kwa sababu kila biashara kuna mtu alipata hasara na kuna mtu ilimtajirisha. Kila biashara. Wanasema kilimo kinalipa, kuna watu kiliwalipa na kuna watu kiliwasambaratisha. Mimi nililima. Nililima Kigoma, nikalima Bunda. Unakumbuka mzee kanisa? Nikaenda Kigoma nikakaa miezi miwili. Nikamaliza nikarudi kupalilia. Nikamaliza nikarudi kuvuna. Mashamba ya jirani wamevuna, kasoro langu. Bwana asifiwe. Nikalima Bunda. Hapo unakumbuka? Mpaka kijiji kizima kikanijua. Na nilikuwa mwana kijiji kweli. Ni wakati nimeenda kule nilikuwa sina hela ya kukodi mashamba. Lakini nikasema kwa neno la Bwana naenda. Naenda kwa jina la Yesu. Nikaenda. Yule ambaye ananipa shamba inabidi nipalilie kwanza mashamba yake yote yaishe ndio anipe shamba. Na muda unaenda. Palilia mashamba hayaishi. Palilia na mimi. Muda unasonga. Muda wa kupanda baba. Muda unaenda wa kupanda. Tumalizie. Wanaita kuzuba. Tuje zuba. Kuna sehemu moja iko kule tunaenda mbali. Kuanzia saa 12 asubuhi. Bwana asifiwe sana. Siku moja nikajisikia vibaya. Sasa nimekuwa mtumwa. Mimi mbona sasa ameniambia akuni. Siku nikakaa ndani. Nilikuwa nakuja saa 9 usiku. Anakuwa kwenye kadirisha. Ema. Bwerire. Yaani maana yake ema kumekucha. Saa 9. Wewe saa 9 ukiamka ndio unaenda kufunga ng'ombe kwenye plau. Mnaanza kuswaga ng'ombe kwenda shamba kulima na ng'ombe. Kushika ile plau kulima. Saa 9 mnalima mpaka saa 5, saa 4. Mnatoka mnakuja mnasonga ugali, mnakunywa na maziwa, mnapeleka ng'ombe kuchunga. Narudi jioni. Bwana asifiwe. Siku kama uendi kulima mashamba yake, unaenda kupalilia. Ukienda saa 12 asubuhi kurudi ni saa 7, saa 8. Ikifika ile saa 6 kila mtu anakuwa amejichukia.
Hakuna mtu anayeongelesha mwingine. Na hiyo ndio mida kazi inaenda kweli. Mida ya kuchoka. Hakuna story. Muda ukaenda, ukafika muda wa kunipa mimi nikaja kulima, muda umeenda. Sikuvuna vizuri. Sikuvuna vizuri. Nikavuna kidogo kwa sababu muda uliniacha. Lakini sio kweli kwamba kwa sababu mimi sikufanikiwa kwenye kilimo, hakuna waliofanikiwa kwenye kilimo. Kuna watu wametajirikia kwenye shamba. Bwana atusaidie sana. Kuna watu walitajirikia wapi? Shambani. Wewe kama nilikuwa na shamba kubwa la karanga, nilipanda, unajua ndoo zile kubwa mbili zimejaa, hizo ni mbegu na nusu. Unaona shamba lilivyokuwa kubwa? Na ukipanda sehemu unapanda punje moja au mbili. Sasa unaweza kufikiria shamba lilikuwa ni kubwa kiasi gani? Ndoo mbili kubwa, debe hizo ni mbegu. Debe mbili na kingine kadogo, kadogo kadogo. Kubwa. Wengine wakavuna. Mimi sikuvuna vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini haimaanishi hakuna waliofanikiwa kwenye shamba. Kuna wengi walifanikiwa. Wazo alilokupa Mungu asiwepo kukatisha tamaa na ukakubali kukata tamaa. Bwana asifiwe. Wazo alilokupa Mungu asikatishe tamaa ukakubali. Mungu ndio amekuambia nenda ufanye hicho kitu kwa jina la Yesu. Nenda ufanye hiyo biashara kwa jina la Yesu. Nenda uanze huo mradi kwa jina la Yesu. Nenda ununue hicho kiwanja kwa jina la Yesu. Nenda anza hiyo nyumba kuijenga kwa jina la Yesu. Aliyekwambia na Mungu si watu. Bwana asifiwe. Wakati baba anahamia Maina, wakati tumekuja kuna mtu mmoja akaja kutoa yanajengewa matofali ya kuchoma. Sasa tanuru matofali yamefyatuliwa ile, alafu baadaye kuna kazi ya kuyainua. Ukiinua matofali ya kuchoma kuna ule udongo umekuja pembeni na pembeni na huku na huku. Kwa hiyo kuna kazi ya kukwangua. Alafu baada ya kukwangua ndio tanuru linapangwa linachoma. Tuka tunakwangua matofali ili tanuru lipangwe. Akaja akatuambia, ndugu yangu naona mnataka kujenga. Unaona ile nyumba pale? Mwenyewe alijenga akafika pale akafa. Kweli? Unaendelea kukwangua matofali. Unaona ile? Yule alijenga ilipofika kwenye renta tu akafa. Kweli? Wakati tunakwangua matofali ya choma tufanye nini? Tujenge. Anakuambia unaona ile nyumba pale kwenye ile kona ya pale juu? Mwenye ile nyumba alipojenga ikafikia pale ilipofikia pale pale akapotea akafa. Hizo ni taarifa wanakupa. Zisikuzuie kujenga kwa jina la Yesu. Akianza kusema hivi anza kuvunja. Yeye anakupigisha story wewe uko naye, unavunja kwenye ulimwengu wa roho. Kila neno mbaya unalotamkiwa na mtu li clash pale pale. Lishughulikie pale pale. Bwana asifiwe. Umeenda kutangaza uchumba, nataka kuoa, anakuambia nilikuwa nataka kuoa lakini siku hizi ndio nadhani kuna wanawake. Unalifuta pale, unamwambia wangu ni mwanamke, wako ni mwanaume. Bwana asifiwe sana. Unadhani siku hizi kuna ndoa? Mwambie mimi nitaoa na ndoa yangu itakuwa ya furaha. Pale pale lifute. Bwana asifiwe sana. Unasoma unadhani kuna kazi, mwambie niliwahi kuwapa ushuhuda huu. Nikamwambia yule mwanamke, mimi nikitaka kazi mtu atakufa mimi niingie. Pale pale lifute. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu Roho Mtakatifu naona ameamua kufundisha hicho. Haleluya. Funga kitabu cha Methali 28. Methali sura ya 28 mstari wa kwanza. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali mwenye haki ni wenye haki ni wajasiri kama simba. Kwa sababu ya maasi ya nchi, wakuu wake huwa wengi. Bali wenye ufahamu na maarifa, hali ya nchi hudumishwa. Bali wenye ufahamu na maarifa, hali ya nchi hudumishwa. Kwa hiyo unawahitaji watu wenye ufahamu, lakini pia hauwahitaji watu waovu maishani mwako. Haleluya. Asante Yesu. Funika macho, mshukuru Mungu kwa ajili ya neno la Mungu. Asante Yesu kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umetupatia mchana huu. Ilikuwa ni ibada ya Prophetic Healing and Deliverance. Asante kwa sababu ya uponyaji ulioachilia kwa watu. Asante kwa ajili ya ukombozi ulioachilia kwao. Asante kwa ajili ya neema ya ukombozi. Asante kwa ajili ya ukombozi ulioachilia kwao.
Na kubariki Yesu na kutukuza na kuinulia sifa, utukufu, heshima, uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi ya uhai aseme amina. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ningekufundisha sana, lakini wacha leo niishie hapa. Wangapi kuna kitu Mungu amewapa tu hata kama tumesoma kidogo na tumefundishana kidogo? Amen. Mpe Yesu kofi mazuri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wiki ijayo ni wiki ya mwisho kama kawaida. Ama ile nyingine ndio ya mwisho? Ile nyingine. Okay, basi wiki hiyo tutafunga. Tutafunga ile wiki nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na maombi ya masaa 12 siku 7. Ile wiki baada ya wiki. Bwana asifiwe. Lakini wiki tutakuwa na maombi ya mnyololo saa 11. Wangapi wako tayari kuja hapa saa 11 alfajiri? Tuweke mikono yetu kwa Yesu. Wenye uwezo wa kufika hapa kanisani saa 11 asubuhi. Tumepata 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Amen. Tumpe Yesu makofi kwa ajili yao. Wangapi wana nguvu ya saa 12 jioni? Kuwa hapa saa 12 jioni. Amen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 7, 8, 9. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa hapa saa 11 alfajiri na saa 12 jioni. Wale wenye nguvu ya saa 11 watakuja saa 11. Mzee wa kanisa, simamia maombi haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wenye nguvu ya saa 12 watakuja saa 12. Mimi nitasimamia maombi haya saa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye huo muda tukija tutakuwa na mafundisho. Tutakuwa tunaomba tu. Muda wa sali moja dakika 45 kulingana na Roho atakapotupeleka wakati huo. Tunaomba. Uliye mbali ambaye hutaweza kufika na kusii. Wakati huo ukifika na wewe amka uombe. Kama sio hayo masaa, tenga masaa mengine kwa ajili ya kuomba. Hata kama ni saa 7 mchana kwa ajili ya kuomba. Kuna baraka nyingi zinakuja. Na hizo baraka zinataka tuwe na nguvu ya kuzibeba. Na hiyo nguvu ni nguvu ya maombi. Hallelujah. Wakati tunaomba nitakuombea partners, wale watu ambao kwenye partnership, sogea hapa mbele niwaombee alafu tufunge ibada.